Rudisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tujza kullu nafsin ma kasabat, siku ambayo kila mmoja miongoni mwetu sisi atakuja kulipwa kile ambacho alichokichuma katika maisha yake ya dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa hum la yudhlamun, na wao siku hiyo ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hata wadhurumu hata chembe ya kile ambacho walichokifanya. Ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika mfatano wa aya alizoteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanachuoni wanatuambia ilivyoshuka hii aya niliyoisoma hapa, historia inasema hakuwa na maisha ya kuishi Mtume Muhammad baada ya kuteremka hii aya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni, ikumbukeni siku ambayo utakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo sio siku nyingine, ni pale utapofikwa na umauti. Thumma tujza kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ambacho kilichochuma katika maisha yake ya duniani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoshushiwa hii aya, aliishi siku 9, baada ya hapo alifariki. Tunajifunza kitu gani kupitia hii aya? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuja kuonja kitu kinachoitwa umauti. Kwa nini tumeichukua hii aya kuwa ni sehemu ya unwani ya hutuba yetu ya leo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja miongoni mwa masiku alikaa na masahaba zake, aliwauliza swali ambalo lilikuwa ni sehemu ya darsa kuwafundisha wafasi wake. Mtume aliwauliza masahaba zake, atadruna manil muflisu ayyuha ashabi, munamtambua ni mtu gani aliyefilisika enyi masahaba zenu? Na khutba yetu ya leo itakuwa ni yenye kumzungumzia mtu aliyefilisika ni nani. Na ndiyo maana tukaanza na aya inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ikumbukeni siku ambayo mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili usiingie katika watu aliyowauliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atadruna man al-muflis, munamtambua ni mtu gani aliyefilisika? Hadithi ya Anas, hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam imekuja katika njia ya swali, lakini ni kuwafundisha masahaba zake. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakajibu, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi, man la mataa lahu wala dirhama, ni yule mtu ambaye hapo mwanzoni alikuwa ana nafasi yake, hapo mwanzoni alikuwa ana pesa zake, hapo mwanzoni alikuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, Lakini yale yote Allah ameyaondoa. Huyu ndiyo ambaye aliyefilisika. Na ndio kama hivi tungelijibu sisi Waislamu wa zama za sasa, kwa kumfahamu aliyefilisika ni yule mtu ambaye alikuwa na nafasi fulani, alikuwa na utajiri fulani, alikuwa sehemu fulani, lakini baada ya muda ile nafasi akawa hayuko nayo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, almuflisu min ummati, atakayefilisika, aliyefilisika katika ummati wangu mimi Muhammadun ibnu Abdillah, man yati yawma alqiyamati bisalah, man yati yawma alqiyamati bizaka, man yati yawma alqiyamati bisiyam, man yati yawma alqiyamati bilhajj. Huyu mtu amefilisika. Masahaba wakawa katika mshangao wa hali ya juu. Masahaba wakawa wanajiuliza, kwa nini afilisika mtu ambaye amekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada ya sala? Almuflisu min ummati, atakayefilisika katika ummati wangu mimi Muhammadin, man yati yawma alqiyamati bisala, ni yule mtu ambaye atakayekuja siku ya kiyama na ibada ya sala. Ni yule mtu ambaye atakayekuja siku ya kiyama na ibada ya saum. Alhamdulillah, tumeifunga saum ya Ramadhani. Man yati yawma alqiyamati bizaka, ni yule ambaye atakayekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu alizozipata katika zaka aliyoitoa. Atakayefilisika siku ya kiyama ni yule mtu ambaye atakayekuja na ibada ya hija kwa wale aliowajalia Allah kuenda katika viwanja vitukufu vya hija. Lakini wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana ukarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaingia katika watu watakaofilisiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bora ukafilisika duniani kulikoni kuenda kufilisika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atadruna manil muflis, munamtambua ni mtu gani aliyefilisika? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuflisu fina man yati yawma alqiyamati bisalah, aliyefilisika ni yule mtu ambaye aliyekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada ya sala. Anafilisika vipi? Tayari alikuwa anasali duniani, tayari alikuwa anachukua udhu vizuri duniani, na sala yake alikuwa anaisali kwa unyenyekevu uliokuwa mkubwa zaidi, lakini Mtume anasema anafilisika. La yazalu qadamu abdi, hautanyanyuka unyayo wa mja siku ya Kiyama kutoka katika kaburi lake, hata yusalu an arba'in, mpaka aulize maswali manne. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo huyu mja vitamfilisi katika ibada yake ya sala kabla hajaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayati waqad shatama hadha, watakuja watu wanasongamana, watakuja watu kuleta kesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakuja watu kukushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, fulani huyu duniani Wa Kiislamu, yale majina tunayotungana ambayo yasiyokuwa na faida yoyote yatakuja kuharibu matendo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale matusi ambayo mtu anayatukana katika sehemu ya kazi, yale matusi ambayo tunawatukana watoto wetu, tutakuja kuharibikiwa na matendo yetu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari ulikuwa unasali vizuri, tayari ulikuwa ni katika watu ambao ukisikia adhana tayari umefika msikitini, lakini bado kinywa chako hakijataharika na maneno masafi. Kinywa chako kimekuwa ni kinywa cha kutamka maneno yasiyokuwa mazuri. Inna sala, hii sala tunayoisali, tanha anil fahshai wal munkar, inakemea machafu yote ambayo tunayoyafanya. Sasa wewe ikiwa unasali lakini nafsi yako haijakanyika na machafu, utaweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayati waqad shatama hadha, atakuja mtu anasema fulani alinitukana. Na malipo ya siku hiyo kama Allah alivyosema, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni Subhanahu wa Ta'ala, thumma tujza kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila mtu atalipwa kwa kile alichokichuma, na Allah sifa yake hamdhulumu mtu yoyote. Huyu mtu tayari ameshaenda kukushtakia kwa Allah. Malipo yanayofanyika, yale mema ambayo uliokuwa unayafanya duniani, ile thawabu zako, kama ni za swala, kama ni thawabu za saumu, kama ni thawabu za nini, zinachukuliwa, anapewa huyu ambaye uliokuwa unamtukana duniani. Tayari kashachukua ujira wake, anaondoka. Wayati waqad dharaba hadha, atakuja mwingine kusema ya Rabbi, fulani huyu duniani alikuwa anapenda kunionea, nikipita lazima atanipiga, nikipita lazima atanidhalilisha, nikipita lazima atanifanyia vitendo ambavyo havitastahiki kufanyiwa binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo hatohitaji ushuhuda wa aina yoyote. Atachukua mazuri yako atampa huyu ambaye uliokuwa unampiga duniani, ataondoka na thawabu zake. Sasa wewe ndio utajitathmini, thawabu zinaendelea kubakia au zinaendelea kuondoka? Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tuiogopeni siku ambayo tutakayorudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakuja mwingine kusema ya Rabbi, ewe Mungu wangu, fulani huyu alikuwa ananitusi, fulani huyu alikuwa ananifanya kadha wa kadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wote malipo yao. Na endapo ikatokea msururu wa watu bado uko nyuma, unaendelea kukushtaki wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema ukhidha min khatayahum, yale madhambi yao, ile mizigo yao ya madhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataichukua. Baada ya kuichukua, utakuja kutupiwa wewe ambaye mwenye kuwadhalilisha wenzako. Utakuja kutupiwa wewe ambaye ulikuwa unawatukana wenzako duniani. Utakuja kupewa wewe ambaye ulikuwa unawadhalilisha na kuwapiga wenzako duniani. Ukhidha min khatayahum, makosa yao watapewa wewe.
Thumma turihat alaihim faturiha fi nnar. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakutupa katika shimo la moto. Hakujali kwamba ulikuwa ni mwenye kuswali swala tano, hakujali kwa kukuangalia kwamba ulikuwa ni mfagizi wa msikiti, hajali kukuangalia kwamba ulikuwa ni kiongozi msikitini. Kwa nini? Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni, ikumbukeni siku ambayo mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ni siku nzito. Tuishi namna utakavyoweza kuishi, lakini tusisahau hii siku. Tufanye amali kadri ya kufanya matendo mazuri, lakini tuikumbuke hii siku. Wallahi, maa asafin kabirin wa shadidi, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, inawezekana tukawa wenye kuwafaidisha watu siku ya Kiyama. Kwa nini hatujiepushi na dhambi ya kusengenya? Hatujiepushi na dhambi ya riba, hatujiepushi na dhambi ya kuzungumza uongo. Tutanusurika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna sala, hii sala tunayoisali, tanha anil fahsha, machafu yote inakemea. Wewe mswaliji ukitoka kuswali waenda katika haya machafu, kitu gani unakitarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Thumma tujza kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawalipeni kwa kile ambacho mulichokichuma. Allah hawezi kuwadhulumu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.